My friend, wewe nilikuwa mimi nakutafuta sana wewe. Unajua wewe umekuwa gumzo hapa mtaani kote, unazungumziwa wewe, yaani hata sisi tukiwa tunapata maji yetu ya baraka kule, huwa tunakuzungumzia wewe. Alafu wewe, mimi mwanaume mwenzangu, nataka nikusaidie, lakini mimi nikimsaidia huyu tutakosa uondo, tutakosa uondo. Lakini okay, mimi hata nimsaidie huyu. Wewe unaiona hii dawa unaona hii ukutumia vizuri mambo yatakuwa mazuri, yaani jogoo atapanda mtungi. Mshauri hii dawa atumie. Wewe msisitizie tena, umsisitizie kwa umakini. Okay. Hakuna mwingine.
Tazama mpaka walevi wanakuzungumzia wewe. Unashindwa kusikiliza ushauri wangu. Basi naomba usikilize ushauri hata huo mlevi, utumie hiyo dawa ili uweze kunipa heshima hapa mtaani.
Huyu ni Rukia wangu. Pia sikutegemea kama wewe pia ungekuwa na akili kama za yule mlevi. Kila mmoja na jinsi anavyoamini. Mimi nimeamini katika ndoto. Unajua nini? Nisisikie tena ukizungumza jambo lolote kumuhusu malkia wangu, kwa sababu utamu wa karanga wajua hazitafunaye. Na utambue kitu kimoja kwamba Thomas is never wrong. Tutaonana kwa wakati mwingine.
Unaona raha kwa nesi. Hapa ndipo.
Hayo maneno ni ya kwako wewe na mlevi na wote wenye akili za kipuzi kama yule mlevi. Ila Thomas anajua nini anachokifanya.
Mrembo wangu, malaika wa njozi zangu, uliyezinasa akili zangu na kuzifunga ili zisimtamani mwingine zaidi yako. Uliniahidi kwamba wewe pekee ndiye utakayekuwa muhimili wa maisha yangu, nguzo ya maisha yangu. Leo nipo eneo la tukio ambapo huwa tunakutana kila mara. Sikuoni my love. Tafadhali, popote ulipo naomba ujitokeze. Njoo ungana nami. Sitaki kuamini kwamba yale yote yaliyokuwa yakitokea ni ndoto tu au ni njozi peke yake. Please, wewe ni Lukia wangu. Njoo kwangu. Njoo. Niliamini kwamba Mungu amejibu maombi yangu. Uko wapi? Uko wapi? I love you. I love you, sweetheart.
Mama, kwanza unisamehe sana kwa yaliyotokea, kwa sababu yale yote ambayo yametokea, naona kama nilikuwa nimekubikwa na kiza kizito sana, ambapo hata yaliyopo mbele sikuyaona. Nilizama katika penzi la Lukia nikiamini kwamba nitamuoa na atanizalia watoto
na kujenga familia pamoja naye, lakini kumbe haikuwa hivyo. Yaani imekuwa kama ni ndoto ndefu ya usiku.
Hiyo ndio ilikuwa siri ya ndoto yangu. Ila kwa sasa nimebadilika, nimekuwa Thomas mpya. Kwa sasa nitamtafuta mchumba na nitakuwa tayari kuoa.
Ni kweli mwanangu, wewe ndiye mtoto wa pekee, ni wewe ambaye unayeweza kuendeleza ukoo huu. Nashukuru marehemu mume wangu aliniachia watoto wawili tu, ni wewe na mdogo wako Sara, ambapo Sara atakuza koo la mumewe huko endapo atabahatika, na wewe utaendeleza ukoo wa baba yako.
Asante, nafurahi kusikia maneno matamu kutoka kwako mama. Niseme tu kwamba kwa sasa nitamtafuta mchumba aliye bora ambaye ataniheshimu na kuwaheshimu pia nyinyi. Nitamuoa na kuanza naye familia.
Vizuri. Lakini ukikosa nitakuchagulia.
Mama, mimi nachojua ni kwamba hizo zama zimeshapitwa na wakati. Ya, na nahisi hata wewe pia hukuzikuta.
Hata kama atakuwa mrembo au mchukue Anita.
Eh? Unajua Thomas is never wrong. Siwezi kumchukua Anita. Narudia tena, siwezi kumchukua Anita cause Thomas is never wrong.
Mahusiano kwenye ndoto? Utaoa kwenye ndoto? Ushawahi kuona wapi mtu akafunga ndoa kwenye ndoto?
Do you love me?
Thomas.
Yeah.
Karibu ndani.
Na hapana, hata hapa hapa. Naomba kidogo simame kwa hapa. Mambo.
Poa.
Yeah. Nimekuletea zawadi.
Wow. Sorry.
Umeionaje?
Nzuri. Thank you, Thomas. I love you, Thomas.
Worry no. I'm here because of you. I mean, I love you more. Yeah. Ya, habari za saizi dada?
Salama, karibu.
Asante, wazima eh?
Wazima.
Ya, nakuomba mara moja samahani. Yeah. Habari yako? Asante.
Nzuri.
Kwema eh?
Kwema, za wewe?
Ah, safi tu, sijambo. Samahani kuuliza.
Bila samahani.
Ya, kuna mdada mmoja ametoka humu ndani. Amevaa nguo za dark blue mweupe hivi. Unamfahamu?
Ametoka humu ndani?
Eh.
Labda umelichanganya frame.
No, nahisi atakuwa ni humu ndani kwa sababu ni mweupe. Ya, mweupe sana, alikuwa anaongea na simu hapa akachukuliwa na bodaboda akaondoka kwenda hivi. Na nahisi atakuwa ametoka humu ndani.
Yawezekana kweli anaweza akawa ametoka humu ndani, lakini humu ndani tuna wateja wengi sana. Sijui anaweza akawa ni yupi unayemuulizia wewe.
Ametoka hapa muda si mrefu kama amechukuliwa na pikipiki hapa, ametoka humu.
Kakangu,
Nimekwambia simjui. Huyu ndani tuna wateja wengi.
Ni mrefu kidogo.
Kwa hiyo simjui.
Ni mrefu kidogo. Mweupe mweupe hivi.
Kaka, hebu jaribu kuwa mwelewa. Yule mdada unayemsema wewe simjui. Alafu samahani na wateja wengi, usinipotezee muda.